Hali gani mtazamaji wa Msuta Online TV, karibu tena katika kipindi chetu cha DSJ Trending Story kinachokuletea story mbalimbali zinazo trend katika chuo cha uandishi wa habari. Na siku ya leo nimekuja na story inayohusu kusitishwa kwa zoezi la Miss and Mr DSJ. Na ungana nami twende tukazungumze na mwenyekiti wa bodi ya Miss and Mr DSJ akatueleze sababu mbalimbali zilizopelekea kusitishwa kwa zoezi hilo. Twenzetu.
Hiyo katuop sisi. Yeah, itapatana kinyamwezi shwari yetu.
Oya, mambo vipi? Mzima? Okay, kuna habari zilizotufikia kwamba mashindano ya Umiss na Umista DSJ 2020 2021 kwamba yamesogezwa mbele. Unalizungumzia vipi hilo swala?
Kwanza shindano la Mr na Miss DSJ limesogezwa mbele kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zipo nje ya kamati ya Mr na Miss. Kwa hiyo tukaamua tusogeze mbele kwanza mpaka pale tarehe maalum ambayo itakuwa imechaguliwa kwa ajili ya kufanyika event.
Pia ninavyojua wewe ni kiongozi wa DASJOSO, unaweza ukatuambia ni sababu zipi zilizowafanya nyie kusogeza mbele hilo shindano?
Kiukweli mimi ni kiongozi wa DASJOSO, lakini ukiwa kiongozi kuna sehemu na mipaka yake ambayo huruhusiwi kuongea. Unaelewa? Swali ambalo unaniuliza wewe sina mamlaka kulizungumzia kwa sababu kuna kiongozi mkuu ambaye anapaswa kulizungumzia hilo swala.
Kwa hiyo nyie kama cabinet mpaka leo hamjakaa na kiongozi mkuu na kuzungumzia swala hilo?
Kiongozi kidogo amepata dharura kidogo, amesafiri, ameenda Dodoma, lakini tulifanya mawasiliano ya simu akatuambia kwamba bashi imesogezwa mbele, lakini bado mpaka akirudi tutafanya kikao, tutapata taarifa kamili.
Lakini kuna baadhi ya makaratasi yameshabandikwa sasa kutoa taarifa hiyo. Na vipi wanafunzi watakapohoji kuhusiana na sababu zilizochukua fomu?
Washiriki ambao wameshachukua fomu, tulichokifanya ni kwamba tumeambiwa wabaki na nakala zao za fomu, ambapo shindano litakaporejea hiyo tarehe ambapo itakavyotajwa watakuja na zile fomu zao kwa ajili ya usahihi mwingine kwa ajili ya kuendelea.
Kwa hiyo unaweza kuwaambia wanafunzi kwamba wamsubiri kiongozi mkuu ambaye ni rais wa DASJOSO aje kutoa tamko na tarehe maalum ambayo bashi na hilo shindano litakuwepo.
Kiufupi naweza nikasema kwamba sio kwamba tumsubirie, it means kwamba tunamsubiria aje tukae kikao alafu ndo tupange tarehe maalum ya hiyo shughuli itafanyika lini. Sio kwamba yeye peke yake ndiye ana mamlaka ya kutoa tarehe ya bashi.
Neno la mwisho kwa wanafunzi.
Mimi neno langu la mwisho naweza nikasema kwamba wasikate tamaa, DSJ ndio hii. Walikuwa wameplan sana, walikuwa wameitamani sana bashi hii. Kwa hiyo bashi italetwa kwa panga tarehe nyingine ya bashi waweze kujitokeza kwa wingi, na ambao walikuwa wametokea kuchukua fomu, fikiri kuna sintofahamu ya watu kuchukua fomu. Kwa hiyo ninaomba la utakaofuatia wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni jambo kubwa kwao.
Mtazamaji wa Msuta Online TV, huyo aliyekuwa anaongea ni kiongozi na ni mwenyekiti wa kamati ya shindano la Umisi na Umista DSJ 2020 2021, na ndo hayo baadhi ya mambo ambayo ameshatuambia na sababu mbalimbali zilizopelekea kusitishwa na kusogeza mbele kwa shindano hilo. Ulikuwa nami Regina Msuta, asante.